Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, tunafuatilia taarifa ambayo iliweza kutokea hapo jana, taarifa kuhusiana na maafisa wa polisi ambao waliweza kuvamia boma lake Fred Matiang'i kule Karen. Na inasemekana kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kufunguka siku ya jana ambapo aliweza kuwaamuru wafuasi wa Azimio la Umoja waweze kufika maeneo yale, maeneo ambapo yule ambaye ni Fred Matiang'i anaishi kule Karen, baada ya maafisa wa polisi kuweza kuteka nyara boma la Fred Matiang'i. Inasemekana kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutoa amri kwa viongozi wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba akiwemo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kufika eneo hilo ambapo aliweza kuweka peupe na kuweka wazi kwamba endapo Wakenya wangeweza kumpigia kura na wangeweza kumpatia nafasi nzuri, basi mambo kama hayo hayangeweza kushuhudiwa. Na vile vile Raila alisema kwamba atasimama na yule ambaye ni waziri huyo Fred Matiang'i kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake vilivyo. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba Rais William Ruto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutoa amri kwa viongozi wa Azimio la Umoja, na kulingana na lawyer Danstan Omari amesema kwamba waliweza kupata oda kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili waweze kufika pale kwenye boma la yule ambaye alikuwa waziri wake Fred Matiang'i, na wakaweza kuhakikisha kwamba wanatuliza hali ambayo ilikuwa imeshuhudiwa eneo hilo. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254. Kumbuka bado tunaendelea kushughulikia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 na tutakuwa tunaendelea kukupasha pindi tu zinapotukia.